And thank you so much for keeping it here. Continue WhatsApping me on 0793267279. Of course, on my SMS is 22047. Mitandao ya kijamii at TV47KE, as well as where else? Instagram, on X, TikTok, yes, all that, and God will bless us.
TikTok.
But right about now, tuko na mwalimu pale kwenye building as we get to just understand his music journey in like 10 minutes. Imagine it's almost time. Time is almost over. It's almost half past the hour. But thank you so much for keeping it right here at T47 and more particularly Sifa Sunday. Right about now, Hobbs, you ready?
Yeah, I'm ready.
Twende kazi.
Are you ready to elevate your business game?
As long as you're earning something, there's always that opportunity to save. And you start with where you are.
Kama wewe ni mfanyibiashara, huwezi kaa bure, unajipanga taratibu vile inavyofaa.
Join us each week as we dive into the stories of the world's most driven entrepreneurs.
When you pay attention to detail, you get luxury items.
The Grind, where business meets brilliance. Tune in every Monday at 7:30 p.m. because your business deserves the best.
Safari ipo, safari ndefu sana, bado ni mwanzo.
Are you ready to elevate your business game?
As long as you're earning something, there's always that opportunity to save. And you start with where you are.
Kama wewe ni mfanyibiashara, huwezi kaa bure, unajipanga taratibu vile inavyofaa.
Join us each week as we dive into the stories of the world's most driven entrepreneurs.
When you pay attention.
Away every day when I wake up, your mercies are new every day. Salute for the King, Lion of Judah, pillar of my strength, you are my savior. Sijaona mwenye haki ameachwa, muulize Daudi, nami najua unanipenda, hutaniacha silani. Pendo lako, pendo lako, pendo lako lanishangaza, pendo lako, pendo lako, pendo lako, pendo lako lanishangaza, pendo lako. Haya maisha ni safari, hii dunia tunapita ye, tunasonga kwa imani, majaribu ni mapito tu. Mungu Baba ninashukuru, umenipa uzima, wewe ndiwe mwanga na nuru, umenipa shuhuda, laliwalo na liwe, nitapiga kelele, nitatoa na shangwe. Pendo lako, pendo lako, pendo lako lanishangaza, pendo lako, pendo lako, pendo lako, pendo lako lanishangaza, pendo lako.
Umenifuta machozi mimi nicheke, legelege kwako kama kete, hujaniacha mpweke nitetemeke, kwako chembe chembe za mikate nzipate. Tunakula raha kwa kijiko, shetani akiinuka tunampiga kwa maandiko. Kisotojo tamu pendo lako, kwako na nyamaza nifuate neno lako. Siyo siri ni alfajiri, kumekucha kumepambazuka. Sifuri ishakuwa mbili, walofuga paka wamebaki na mashaka. Siku zinapita nayo miaka inasonga, waliokuwa wa kwanza leo wamekuwa wa mwisho. Ebo, hapo vipi?
Ni mjomba na wana.
Pendo lako, pendo lako, pendo lako lanishangaza, pendo lako, pendo lako, pendo lako, pendo lako lanishangaza, pendo lako. Ayo ni binti It's Winfred na Diana D.
Bakora ya jamii.
Wewe, wewe, wewe. Bungu acha kwanza, unajua nasikia tu utauliza kaa neno lako aimbe. Nataka kusikia huyu mwingine akiimba. Hebu imba na hiyo sauti yako. Hebu rap, hebu rap.
Umenifuta machozi mimi nicheke, legelege kwako kama kete, hujaniacha mpweke nitetemeke, kwako chembe chembe za mikate nzipate. Tunakula raha kwa kijiko, shetani akiinuka tunampiga kwa maandiko. Kisotojo tampendo lako, kwako na nyamaza nifuate neno lako. Sio siri ni alfajiri, kumekucha kumepambazuka. Sifuri ishakuwa mbili, walofuga paka wamebaki na mashaka. Siku zinapita nayo miaka inasonga, waliokuwa wa kwanza leo wamekuwa wa mwisho. Ebo, hapo vipi? Ni mjomba na wana.
Wewe. Woohoo!
Asante.
Thank you so much for coming. Please introduce yourselves to us. Mwambie nyinyi ni nani na mnaimba wimbo upi. Of course, apart from that, you guys have done this collab?
Naam.
Moja hiyo, moja peke yake.
Tumepiga, kuna bado, kuna hiyo na kuna nyingine pia hatujafanya video lakini.
All right. Jitambulishe kwetu.
Naitwa Cleva Mjomba. Niite Cleva Mjomba, Bakora ya Jamii. Mimi ni msimulizi, mwandishi, mwalimu, mshairi. Mimi ni mwimbaji, mimi napiga rapu, videographer, photographer, nafanya vitu vingi, nalea na kukuza vipaji.
All right. Lea mwana mwanafunzi wako?
Naam, binti.
All right. Tusalimie mami.
Habari, kwa majina naitwa Beatrice Nafula.
Nzuri. Tumia microphone mami.
Kwa majina naitwa Beatrice Nafula. Kwa mziki naitwa Binti.
Okay. Beautiful. Mwalimu, but before we even get to that, we have a call on the line. Hello. Hi, Faith. How are you? All right. Hello. All right, tumempoteza Faith pale kutoka Isinya. She's been trying to call us, but we'll get back to that right after this. So mjomba, umesema wewe ni
Bakora ya Jamii.
Bakora ya jamii.
Bakora ya Jamii.
Leo tunapata wasimulizi wa watu wa mashairi. Poets wanaitwa Jane.
Methali na
Vitanzandimi, what?
Bakora ya jamii.
Bakora ya jamii mbona?
Bakora ya Jamii.
Why the name Bakora ya Jamii?
Kwanza ikiwa unasikiliza sana Radio 47, Hasani Mwanawali, kipindi cha Habari Elimu kila Jumamosi, lazima utapata Bakora ya Jamii, Cleva Mjomba. Bakora ya Jamii kwa sababu mimi natafuta sana mabaya. Yaani mimi ni mtu wa kutafuta tafuta vibaya vibaya katika jamii na kupiga watu bakora. Ukienda vibaya hivi mimi nakunyoosha.
Ah, okay.
Na ukinifuatilia sana utapata maadili, utapata kujua heshima, tamaduni za Kiafrika. Nazungumzia vitu ambavyo vinahusu sana Afrika. Napenda sana damu nyeusi, damu ya Afrika.
All right.
Naam.
All right. Our caller is back on the line. Hi. Good morning, Faith. Good afternoon, actually. It's 32 minutes after noon. Faith? Hello? Aya basi, tukiendelea kutengeneza hapa na pale, that's very okay. All right. Ulichagua kuimba na dada aje? Na pia dada niambie, why did you agree to sing with mjomba?
Nimemfunza shuleni, sasa hizi yuko grade ya 8.
You're a teacher professionally.
Naam, nimemfunza huyo. Ni mwanafunzi.
You teach in primary school?
Naam.
Okay.
Friends Children Center iko Kawangware.
Yeah.
Mimi ni mwalimu Friends Children Center kutoka Kawangware. Na wasanii wa Kawangware nawakilisha, najua mezima sana. Ni mwanafunzi wangu na niliamua kwamba acha nilee vipaji, si darasani tu, hadi nje ya darasa pia. Na nikaona ana kipaji cha uimbaji, nikaona nimpeleke studio.
All right.
Ndio kazi yetu.
Ulisikiaje wakati mwalimu alikuambia twende studio?
I was so very excited.
Yes.
Nilikuwa nafurahia sana kwa sababu kuna wenye wanakuwa na talents but hakuna watu wanaweza support.
Yes.
Lakini sasa mimi kama Mungu amenibariki na talent na nitashukuru Lord amenipea mtu wa kunisupport.
Yes. Yes.
Yes.
Beautiful. Mwalimu, unapotunga muziki kama hii ambayo umetungwa na dada huyu, unazingatia nini ama target audience wako ni nani?
Naam. Naam.
Kila mtu ukisikiliza ni muziki ambao unaweza ukatazamwa ama kusikilizwa na yeyote. Sababu hawa ni watoto, lazima nizingatie sana maadili. Kwa hivyo kutunga huwa tunatunga nao pamoja, situngi peke yangu. Tunakutana, tunasema tuimbe kuhusu nini? Tunafikiria, hata hiyo chorus si mimi natoa, ni wao wenyewe wanafanya. Kwa hivyo nawaambia andikeni kuhusu, tunaandika kuhusu pendo la Mungu. Hebu andika kile ambacho Mungu unaelewa nini kuhusu pendo la Mungu.
Yeah. Yeah.
Sasa mimi naingilia tu kunyoosha mahali ambapo wanahitaji ninyooshe. Hivyo tu.
All right.
Kwa hivyo nazingatia jumla. Huu ni muziki ambao hata wakati nitaondoka miaka milioni 1 inayokuja, kama itakuwepo, nitakuwa kaburini, kuna mtu atasikiliza muziki wangu na kuna mtu atapata kitu kutoka pale, kwa sababu siangalii leo tu, naangalia kesho.
All right.
Naam.
Hobbs, uko na swali kwa mwalimu?
Mi swali yangu ni Kiswahili ni mchanga kidogo, lakini niko nayo ngangana hapa kule.
Tutajaribu.
Naam.
But swali yangu ni nini unaambia wazazi mpaka wanakuruhusu utembee nao?
Na naamini kwamba ukiruhusu Mwenyezi Mungu anyooshe mapito yako akutangulie, hutang'ang'ana katika maisha. Sifa ya kwanza ya mwalimu bora mimi husema ni uaminifu. Kuwa tu mwaminifu, vitu vingine vitakuja. Mzazi aamini mtoto una umri wake na ni binti, mimi ni mwanaume, sio? Ajue kwamba Cleva ameenda na mtoto wangu studio. Inahitaji uaminifu mkubwa sana. Kwa hivyo amekuchunguza, amekuelewa mienendo yako, jinsi unavaa, jinsi unaongea, muziki unafanya, vitu unafanya, unaweka YouTube. Kwa hivyo inahitaji uaminifu sana, alafu kumcha Mungu. Kwa hivyo kila kitu ni Mungu, kwa sababu kibali kinatoka kwa Mwenyezi Mungu peke yake.
Ah, okay.
Mwanadamu hawezi kupa kibali.
All right.
Maria.
Asante sana. Kwenye mitandao ya kijamii tunakupata kama nani?
Cleva Mjomba.
Cleva Mjomba.
Cleva Mjomba, bakora ya jamii.
Na our daughter Binti?
Binti.
Binti tu hivyo. All right. Haya, kwenye mitandao ya kijamii, that is on Facebook, Instagram, YouTube, Binti. All right, na Cleva Mjomba.
Naam.
Please go listen to their music, get to interact with their music, get to love their music, get to engage with them. And as we get to wind this, what song are we singing, Hobbs?
Nitawachezea hii. Nilikuwa nimecheza earlier on before. Si sawa?
Hatuna wimbo nyingine ya?
Hatujafanya video, tunaweza fanya.
Hawajafanya video.
Hatujafanya video yake lakini. Tunajiandaa kufanya video mwisho wa mwezi.
All right. As right about now, let me just read a couple of comments. Hobbs, if you can just cue in. Can we just cue in and then if it's an audio, sawa.
Ni sawa. Iko sawa? Haya.
All right. The hardest part of love is forgiveness, but not trusting after forgiven. Classford Aligula, all the way from Eldoret, and you are contributing to that. Asante sana kwa kututizama kutoka Eldoret. Natazama nikiwa Narok, nicheze wimbo ya Rada Ibadilike. That is Inspector. Inspector, tutakuchezea wimbo huo. All right, and this other person is saying, what a beautiful Sunday. Salimia waimbaji sana na DJ. Sunday imeni nice sana. Mike Kialo kutoka Machakos. All right. Una Nato, una watch from Kakamega and you are enjoying the show. Asante sana. So as we get to do this, Mjomba and our daughter Binti, Mungu awabariki sana na waeneze na wapanulie mipaka.
Amina.
And thank you so much, Radio 47, for giving us this beautiful one, because before we had Silas alikuwa hapa, and of course we have Mjomba.
Amina.
Asante sana, Radio 47. By the way, we launched our radio station, Bonge la Radio, la studio. That is one of a kind. So please, we relaunch. The R and the arrow are not giving me problems. All right, we relaunched our studios. So if you can get on our social media handles, get to watch us, of course, our audiovisual station, Radio 47. And thank you so much, guys, for coming and for being a blessing. But right about now, to get to sing your song, we'll allow, of course, MC Good News, and then I wind the show. All right, usiende mbali.
Na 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 na.
Great Exploit Studios.
Bado, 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 bado sana, bado, bado.
Moyo wangu kama tenesi unadundwa dundwa. Ah, neno lako kama kibatari linaleta mwanga. Ah,
Imani yangu iko kwako wewe, muumba mbingu na dunia. Umenifinyanga niwe kama wewe, muumba mbingu na dunia.
Nimezaliwa niwe hakimu, nimejaliwa niwe dhahabu na ng'ara ng'ara.
Safari yangu natembea safari ndefu, nyota yangu inafifia, naona kiza. Paka majogo go go na kesha sana, nikikwamba Mungu japo mtoto toto nawaza sana, nitatoka lini?
Ndio twaanza
Bado, bado sana.
Bado
bado, bado sana.
Mungu anatenda
bado, bado sana.
Safari ndefu
bado, bado sana.
Bado, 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 bado. Bado safari bado ni mwanzo. Bado, bado Yesu anatenda. Natenda, atatenda tena tenda.
Macho yangu juu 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 kwako wewe,